Baada ya kukamilisha ziara ya siku 2 katika nchi ya Israel, waziri wa mambo ya nje ya Marekani Marco Rubio anatarajiwa kuelekea nchini Qatar siku ya Jumanne kwa mazungumzo muhimu ya kidiplomasia yanayohusiana na mzozo unaoendelea Mashariki ya Kati. Rubio, ambaye yupo katika ziara yake ya kwanza kubwa ya eneo hilo tangu kuzuka kwa vita vipya vya Gaza, alikutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu mjini Al-Quds siku ya Jumatatu. Mazungumzo yao yalifanyika katika mazingira tete, ikiwa ni wiki moja tu baada ya jeshi la Israel kufanya shambulio la anga dhidi ya wajumbe wa Hamas waliokuwa nchini Qatar kwa ajili ya mazungumzo ya upatanisho. Shambulio hilo lilizua hasira kubwa kutoka kwa mataifa ya Kiarabu na Kiislamu na kwa kiasi kikubwa lilivuruga juhudi za kufikia makubaliano ya kumaliza vita vinavyoendelea Gaza. Kwa mujibu wa maafisa wawili wa kiserikali kutoka Mashariki ya Kati waliozungumza na gazeti la The Washington Post, Rubio ataelekea Doha baada ya mazungumzo yake nchini Israel. Ziara yake inakuja wakati Qatar ikiwa mwenyeji wa mkutano wa dharura wa viongozi wa Kiarabu na Kiislamu OIC, ambapo swala kuu ni kutoa msimamo wa pamoja dhidi ya uvamizi na uchokozi wa hivi karibuni uliofanywa na Israel dhidi ya Qatar. Doha kwa sasa imegeuka kuwa kitovu cha mazungumzo ya kidiplomasia katika eneo hili, huku mazungumzo ya viongozi wakuu wa mataifa ya Kiislamu wakihudhuria na kuweza kuzungumza. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian na waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi tayari wamewasili Doha kushiriki kwenye mkutano huo. Uwepo wao unatazamiwa kuongeza shinikizo kubwa kwa mataifa ya Kiarabu na Kiislamu kuchukua hatua za pamoja dhidi ya Israel na kutetea mustakabali wa Palestina. Ziara ya Rubio inatazamwa kama jaribio la Marekani kutafuta uwiano katika uhusiano wake wa karibu na Israel, huku ikijaribu kuzuia uhasama kati ya Tel Aviv na mataifa ya Kiarabu usikue zaidi. Wachambuzi wa masuala ya kidiplomasia wanasema kwamba uamuzi wa Rubio kutembelea Qatar mara baada ya mikutano yake Israel ni dalili ya kutambua nafasi ya Doha kama mpatanishi mkuu katika mzozo wa Gaza na Mashariki ya Kati kwa ujumla. Mtazamaji, unaweza ukajiunga nasi wakati wote kwa ajili ya kuweza kuhabarika zaidi dhidi ya kile ambacho kinajiri katika siasa za kimataifa.